Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mechi yetu leo ya majaribio na tumepata matokeo mazuri ya goli 6 kwa goli 1 la waandishi wa habari, na matokeo haya kwangu naona kama ni maendeleo mazuri kwa watoto wangu, kwa sababu ilikuwa kwenye tatizo kubwa kwenye timu yangu ni ufungaji, na kupata goli 6 maana yake wanaanza kuimprove na kuingia kwenye malengo ninayotaka. Kipimo bado unaweza kusema sio sahihi kwa sababu hawa ni wanaume na wale tunaoenda kucheza nao ni wanawake. Kuna tofauti kwamba unapocheza na wanaume unakuwa unatumia nguvu nyingi, na unapocheza na wanawake mnatumia nguvu za kushindana wenyewe kwa wenyewe. Lakini lote ni yote kwamba watoto wameweza kucheza vizuri na kupata matokeo. Kwanza ieleweke kwamba katika mzunguko huu ambao tumeumaliza wa kwanza tumeshika nafasi ya 5, lakini malengo yetu sisi ni kufika nafasi ya 4 au katika timu 3 bora. Kwa hiyo tunapoingia mzunguko wa pili tutaingia tukiwa na maandalizi na umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba malengo yetu yanafikiwa.
Safi mzima.
Fresh, pole kwa mchezo.
Asante.
Leo mmecheza na waandishi wa habari, mmepata matokeo makubwa. Exposure mchezo kwa ujumla unaizungumziaje?
Kwanza mi tujipe pongezi kwa sababu pia nimependa kwa ajili ya mchezo wa leo, kwa sababu naamini tuna mchezo ambao ni wa ligi unaanza Jumatatu. Hichi ambacho tumekifanya leo naamini tutajipanga kwa ajili ya mchezo wa Jumatatu. Kwa hiyo mimi nimependa kidogo, ametugea motisha na tumeona jinsi gani tulivyo kupitia mazoezi yote ambayo tumefanya. Kwa hiyo tumeona jinsi gani tulivyokuwa tumefanya mazoezi ya nyuma na mechi ya leo. Kwa hiyo tumekagua kipi ambacho tumefanya sahihi, kipi ambacho hatujafanya sahihi.
Katika mchezo wa leo tumeona mmeshambulia sana kuliko kuzuia, labda nafasi ambazo mmepata kulikuwa na uwezekano wa kuzitumia zaidi. Nini ambacho kimepelekea mpaka mkawa mmekosa mabao mengi licha ya kuibuka na ushindi mkubwa?
Kikubwa ni utulivu tu. Watu tulikuwa bado hatujatulia vizuri. Naamini baada ya kutulia muda mfupi tumekuja kupata mabao katika kipindi hiki cha pili. Naamini kila mmoja alifunguka na akawa anatamani kupata matokeo. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tumefundishwa tumekifanyia kazi. Katika kipindi cha kwanza tulichokuwa tumekosea, kipindi cha pili tumerekebisha, tumeenda kuscore magoli mengi.
Au ukiwa kama kiongozi labda unawaahidi nini wana Dodoma kuelekea mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania?
Tunaahidi ushindi kwa sababu yaani sisi tuna hasira kwa sababu tulienda kwao walitufunga, japokuwa tulicheza mpira mwingi sana na wenyewe walikubali kama tumecheza mpira mwingi. Kwa hiyo kikubwa tumejipanga kwa ajili yao na tunataka tuhakikishe kama nyumbani hatoki tena mtu.
Wametupa chochote. Wametupa chochote kwa maana tumefanya mazoezi ambayo tulitarajia kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumatatu dhidi ya JKT. Naamini kucheza kwa leo kumetupa funzo tunacheza vipi kuelekea katika mchezo wetu wa Jumatatu. Naamini mwalimu kaona nini kitapungua, nini kitazidi.
Kwa upande wangu mimi siwezi kubweteka kwa sababu bado sijafika ambapo napahitaji. Kwa hiyo bado nipo kwenye harakati za kutafuta na ninapambana, naendelea kufanya mazoezi, bado sijafika. Siwezi kulizika wakati malengo yangu bado hayajafika.
Kwanza tuwapongeze sana Baobab Queens kwa kwanza kwa kukubali ombi letu kucheza na sisi, sababu sisi ndio tuliwaomba iwe sehemu ya mazoezi yetu kuelekea kwenye bonanza siku ya Jumapili. Kwa hiyo la kwanza tunawashukuru. Lakini pia niwashukuru wachezaji wangu, ukiwemo we mwenyewe na wachezaji wengine, wameonyesha uwezo mkubwa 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 sana. Unajua sisi tumeokotana, Unajua yani klabu yetu ni mpya. Tumeanza hapa juzi. Kwa hiyo kwa ambacho tumekionyesha hapa leo kwanza ni hatua kubwa. Yaani kwanza swala tu la kukutana kuwa pamoja, hiyo ni hatua moja kubwa. Mpira umeonekana, kulikuwa na changamoto sana ya mvua, uwanja ulikuwa unateleza, wenzetu wa Baobab wao walikuwa hii ni sehemu yao ya mazoezi. Kwa hiyo uwanja wanaujua, wameuzoea. Si ndio maana kwa tunacheza, mvua ikanyesha. Kwa hiyo kidogo ilitupa changamoto, lakini tunashukuru tumefanya mazoezi, tumecheza, tumefungwa goli za kutosha. Mimi niwaambie wote ambao tunashiriki nao kwenye bonanza kwamba wakae kwa kutulia. Waandishi wa habari tumejipanga, waandishi wa habari za michezo tumejipanga na ndo tumeanza hivyo. Tuko vizuri, tunakwenda kuchukua, tunaamini kutakuwa na zawadi. Kwa ile zawadi ya mshindi wa kwanza kwenye upande wa mpira wa miguu tunakwenda kuchukua sisi. Na kama tutashinda sisi basi itakuwa ni hujuma, tumehujumiwa. Lakini kubwa ni kama tunakwenda kushinda mwanzo mwisho, kwa sababu tuna watu wenye uwezo. Nimecheza ndani, nimecheza golikipa, lakini pia nilikuwa kocha. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani tumezungukwa na vipaji na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua ushindi kwenye hilo bonanza Jumapili.
Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na mchezo kwa ujumla wa waandishi wa habari dhidi ya Baobab Queens, lakini kadhalika maandalizi ya Baobab Queens kuelekea mechi zao Za ligi kuu soka ya wanawake. Ulikuwa nami Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa mbalimbali ambazo utakuwa unazitazama kupitia Uhondo TV.